Ndani anaingia nao Dilunga, ile nafasi kwa Simba, Dilunga cheza, golikipa bado nakwenda nje.
Dilunga alikuwa anajaribu kufanya, lakini miongoni mwa majaribio bora kabisa ambayo anajaribu kufanya alikuwa anakwenda kuingia, lakini mlango akafanya kazi yake uzuri na mpira ukarejea, Dilunga akaukosa.
Kaunao ule.
Unao unavutia kweli kweli kwa ladha, na ni miongoni mwa majaribio bora katika mfumo ambao ameanza nao kocha siku ya
Shomari Kapombe anaitumbukiza ndefu ndani kule, cheza golikipa anakamata Petros Mhali. Kwa lango la Simba anapigwa chini chini ile na Kazuri. Aishi Manula mashuti kama yale. Kataa ile Mhanga. Pasi maridadi sana ile ya kifua. Atafanya nini? Kajitangulizia, anaingia ndani ya boksi. Hatari ile kwa Simba, wanatangulia Platinum. Wanatangulia Platinum. Perfect Chikwende. Perfect Chikwende. Anacheza very perfect pale. Kajitangulizia kakaa mbele, anajua kiguswa tu atakulikwa penati. Na mabeki hawakutaka hilo litokee. Wanaamua kwenda kushangilia pembeni kule. Chikwende asukumiza mpira ule nyavuni. Alijitangulizia tu ile mbele ya Wawa na hakuwa na namna nyingine yote ambayo golikipa angefanya. Platinum goli 1, Simba 0.
Dakika ya 3 tu Platinum, labda Perfect Chikwende namna ambavyo alitanguliza na akampa bega Amiri Joash Onyango alifikiri kwa karibu angefanyia madhambi basi ingekuwa ni faida kwake.
Kude cheza na Chama, ingiza ndani maridadi ile kwa Hassan Dilunga, kibendera kiko chini, Dilunga anaingiza ndani kule, Dilunga kazi anaondosha Platinum. Wamerudi wengi kweli kweli kukaba, si kosa. Cheza na Mkude, Nungunungu kaitumbukiza ndani tena kule kumtafuta Dilunga. Dilunga anaingiza chini, nafasi ile kwa Simba. Nyavu zimetoboka, imepita nje.
Hakika movement nzuri na uzuri namna ambavyo Hassan Dilunga aliweka V-pass ndani kwa Luis Miquissone. Bahati mbaya ni kwamba tu mpira ambao alipiga umekwenda nje kidogo, sentimita chache mno.
Kiungo mkabaji jeshi tu ile hajaicheza, kupiga mtu mwingine. Aishi Manula ndani kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, tumbukiza ndani kumtafuta Luis Miquissone, anaomba apewe faul, mwamuzi ameiacha iko chini. Naam, nafasi ile kwa Luis Miquissone. Mechi tano kaanza kupiga moja kwa moja na kuingiza ndani kumtafuta goli. Chia tena watu maridadi ile Chama, ingiza ndani huku namna gani Medi na kwa ubavu ule. Bado tolewa nje, ni kona.
Ya Simba ilikuwa movement ambayo imeanzia katika eneo la katikati, wamekwenda mpira ambao alifanya makosa walinzi pale, na ameonyesha kidogo amekuwa Simba alichelewa kufika Meddie Kagere, mlinzi wa karibu
Luis Miquissone ingiza ndefu ndani kule, bado inazagazaga, wanaondosha. Rudisha tena Wawa, Dilunga anaondosha FC Platinum. Kude pambaliza chini chini ile. Kagere anasema hajamgusa, akagugumilia maumivu. Alikwenda Chikwende mfungaji wa goli ambaye wakati Meddie Kagere anatua akakutana naye. Joash Onyango na Kaimara kaupoteza. Haya, bado anatafuta nani apewe nafasi ile. Gonga pembeni huku Chop Rahman kwenda nje.
na wachezaji wake wa Simba wanaweza kufanya mikimbio yao.
Rahman Kusanzira. Kusanzira anawekwa chini kupata free kick Platinum. Akishaanza free kick ile inatumbukiza kwenye lango la timu ya Simba kule. Kwenda nje ile. Ingiza ndefu kule kwenye lango la timu ya Simba, anapangua Aishi Manula. Miquissone kagusa kidogo wakati anapiga ile Banda.
Hakika alichonga Brian Banda na ikaonekana wakati anakwenda kucheza Aishi Manula alifanyia madhambi.
Chikwende, Kapombe Shomari, Hassan Dilunga. Dilunga anaitumbukiza ndani kule, amekosa ile Meddie Kagere. Lakini wanakaa uzuri. FC Chini, ingiza ndani kule Rusanzira. Bado inazagazaga. Kaituliza. Jaribu shuti la mbali ile, anacheza uzuri Aishi Manula. Kule chini Shomari Kapombe. Kao. Mwamuzi Sachi. Piga njano.
Alikuwa anaingia kwa kasi na kasi yake ilionekana kumshinda. Mwamuzi ambaye aliamua kumfanyia madhambi na ili aweze kumdhibiti
Taki kaupoteza tena Mzamiru. Kazi imebadilika sasa. Platinum imewekwa ndani huku. Tazama madaraja nzuri zile. Haya, imewekwa pembeni huku tena. Kwa Kusanzira. Badilisha upande ule. Chikwende yule. Chikwende ameupiga umekwenda nje. Yaani hataki mpira uchezewe bila yeye kuugusa. Yaani popote utakapokuwa na yeye angalau.
Patrick Chikwende akirudi kucheza kama winga wa kushoto.
Jonas Mkude. Mmoja anamwambia ananyanyua daraja ile. Nataka kulalamika pale. Namna gani bwana Justin Nixon anasema gusa mpira. Mmoja anamwambia mimi haionekani. Free kick wanapata FC Platinum. Chikwende huyu. Haya, Chikwende anawekwa chini. Free kick. Chikwende huyu aliukwiba akaupitia kama kipanga mbele ya Wawa. Huyu inaonekana ile goli moja halijamtosha. Lakini inaonekana mjanja mjanja sana. Free kick zote anapiga Banda, amechopu ndani nzuri ile. Gonga kichwa kile kwenda nje, goal kick. Mlanga. Mlanga ndo amebakisha ile.
Hii ni mara ya pili imepigwa free kick ya aina ile ambayo amepiga Brian Banda, lakini
Shughuli imekuwa nzito huku kwa Stanley Ngala. Madaktari inaonekana kama hawataki acheze, yeye anataka kwenda. Sasa mchezaji anaonekana yeye anataka kucheza. Kocha anamtetea, madaktari hawataki.
na kocha anachosema ni kwamba kama anataka kucheza basi acheze.
Lakini madaktari wamekataa ili wacheze. Mchezaji na kocha wenyewe wako tayari, lakini anasema hey, boko lingine, nafasi ile kwa Platinum, cheza maridadi ile Aishi Manula. Cheza kongole moja nzuri sana hapa Aishi Manula. Mabadiliko yamefanyika bila shaka ni ya lazima sasa haya. Amekwenda kwenye bench Stanley Ngala ambaye yeye alikuwa anataka kuendelea. Madaktari anamwambia mwisho wa siku sisi ndio tunaandika taarifa za afya za wachezaji. Kwa tunapokuona wewe bwana huwezi kuendelea.
Dhahiri ndio ni nafasi ambayo amepoteza Patrick Chikwende ambaye alifanikiwa kuiba mpira kwa Shomari Kapombe, akaenda akajaribu kumchungulia Aishi Manula. Manula akafanikiwa kucheza. Patrick Chikwende kwa mara nyingine tena aliiba mpira wa kwanza kuja pasi kwa ndani Mkwenda ya
Maunda aliyetoka Stanley Ngala. Tony Mazombwe. Rahman anawekwa chini. Anaiacha free kick. Anaingia mzima mzima Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Anaingia Rafi Kawondera. Kwelikweli pale Zimbabwe. Haya, Chama. Chama. Chama anafinya mtu. Chama anachopa maridadi sana ndani ile. Tafanya nini ndani ya boksi sasa? Dilunga ameiacha tena kwa Chama, anaingiza ndefu ndani kwa namna gani? Chama alikuwa akisubiri katikati pale. Bwalya naye anaingia. Kala Bwalya kwenda kuchukua nafasi ya Miquissone. Na kocha ameona leo bana Miquissone kwa namna anavyocheza wamembania nafasi ya yeye kufanya chochote kitu. Panga pembeni kule Simba papatu papatu ile anaingia nao ndani, jaribu shuti la chini chini na kwenda nje. Mzee anasema kabumu na liendelee. Banda tani maridadi sana ile ya Banda. Pembeni kwa beki wake Gift Mbweti. Panda mbele Mbweti. Atuzwa kwenye mstari ule Rahman. Amekaa uzuri Mohamed Hussein Zimbwe Junior anauondosha. Mkude anauondosha. Pigwa mbele kule sasa ndani Mugalu. Kibendera kiko chini. Nafasi kwa Simba ile Mugalu. Kisha chini ile. Bado. Tafuta nini Bwalya. Kona.
Katika pengine ndio movement bora zaidi kwa Simba kipindi hiki cha pili. Alijaribu Larry Bwalya kuitendea haki nafasi ambayo itengenezwa na Chris Mugalu. Alijaribu lakini ndio hivyo, ndio nahodha Petros Mhari.
Bwana Lawrence Mhanga anaenda nje. Gonga kichwa kile kwenda nje. Goal kick. Pigaji ni yule yule Brian Banda.
Chini. Free kick. Kikwende ana matatizo sana. Unataka ucheze wewe peke yako tu mbele ya Shomari akaona hatari bwana wewe.
Alifanikiwa
Elfu mbili ni timu ujue. Hapa pia mabadiliko naona kama Sheva anaingia. Amani Miraji Magenge. Nafasi ya Dilunga. Dilunga anakwenda kwenye bench.
faida
Free kick inajazwa ndefu ndani kule. Ilikuwa ina faida. Cheza na Chama. Chama imewekwa pembeni kule sasa. Imetumbukizwa ndefu ndani sana, offside. Mtu bendera yake tayari kwa juu. Kuonyesha kwamba Simba wameshautea. Mohamed Hussein anayetumbukiza ndefu ndani kule. Imefika kwa Mugalu, imeweka pasi ya kichwa ile lakini chini. Mchezaji wa Simba Captain Pep
kwa tahadhari kubwa hasa katika dakika za mwisho.
Mugalu kule. Imepata tena, imewekwa pembeni huku. Inatumbukizwa ndefu ndani kule, Kanzu inakamata goalkeeper Petrus Mhari. Soji Pascal Wawa. Imefika ile kwa Chama. Maridadi anaingia ndani ya boksi Chama sasa. Nafasi ile kwa Chama, babatiza. Bado kabumbu liko kwenye mali ya Simba, imepigwa chini, ile bendera iko juu. Bendera iko juu tayari kwamba ni offside. Kuona msitu mzima ule ni Platinum anaweza kapiga pasi za kupita. Shomari Kapombe anaitumbukiza ndefu ndani kule, nafasi kwa Simba, Mugalu. Goal kick. Ilikuwa maridadi.
Hakika imekuwa ni mbele ya Shomari Kapombe ambaye ilipiga ikafika, lakini namna ambavyo alikwenda kuicheza ile mpira, Mugalu alicheza kichwa akaudondosha mpira chini kwenye eneo lake.
Bado anaelea. Nataka muda uende. Mwenzako alikuwa kwenye nafasi lakini bado akataka kupaka rangi.
Mwanzo ukiangalia kwa makini kabisa, yeye na Salim Saleh alikuwa anajaribu kwenda tano na pengine akifikiri kwamba akifanyiwa madhambi katika kuhitaji kumpokonya ule mpira ingekuwa ni faida mara kadhaa ambayo ingeweza kupotea.
Piga shuti la moja kwa moja. Babatiza babatiza watu, limekwenda nje, atakwenda kurusha. Naam. Dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika, uwanja wa Taifa wa Harare nchini Zimbabwe, wenyeji wakipata ushindi mwembamba wa goli 1, na wana kazi ya kuja kufanya uwanja wa Taifa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Na mtaji si mbaya sana, lakini ndio hivyo, kabumbu likimalizika. Mwenzangu hapa alikuwa ni Othman Bemelengo, mimi ni Pascal Kabombe. FC Platinum goli 1, Simba 0.